Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika kuelezea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavohimiza tabia njema na anavokataza tabia mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kudharauliana, kwa sababu kumdharau mwenzako ni alama ya tabia mbaya, na siku zote hudharau mtu ambao kwamba yeye ni mdharauliwa. Ukimwona mtu humdharau mtu, basi jua yeye hakikatan yeye ni mdharauliwa, wa ila hangesubutu kumdharau mtu kwa lau angejua ubaya wa kumdharau mwenzake. Sasa kule kwamba yeye hajui ubaya wa kumdharau mwenzake na kuwa yeye ni mdharauliwa, ndio na yeye akaweza kuwadharau wenzake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, la yaskhar qaumun min qaumi, msidharauliane, wasidharauliane watu, haifai kudharauliana, kwa sababu hakuna anayejijua yeye makamu yake yeye kwa Mola wake ana makamu gani, na ajijuae huwa na adabu, hadharau, bali huheshimu. Ukimwona mtu yoyote hudharau, jua hana adabu, na ukimwona mtu yoyote huheshimu, jua anayo adabu. Na ndio ukamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaheshimu maswahaba na akimpa kila mmoja cheo chake na kila mmoja nafasi yake, kwa sababu yeye ni mtu ana adab mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza dharau ala wajhi al-umumi, kisha akawahusisha na wanawake. Manake hapa nyuma hakunena ya ayuha rijalu, Mwenyezi Mungu amenena ya ayuha nasu, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, walioamini wa kiume na wa kike. Lakini kisha akatwambia wala nisa min nisa, manake hili limetajwa kwa kuhusishwa kwamba hakuna tabia ya kudharauliana kama wanawake. Wanawake, mwanamke aweza kuwa yeye uve kandu ya shilingi 3,000, mwendani wake amevaa kandu ya 30,000, akana kandu gani ile? Kwa sababu dharau ni maumbile ya kike, dharau ni tabia ya kike, yani ni kitu, ni tabia yao wanawake kudharauliana. Sasa mwanamume naye akiwa na tabia ya kudharau dharau, tuweza kumwambia una tabia ya kike kike. Sasa wanawake wametaiwa ala wajhi alkhususi kwamba na nyinyi wanawake, baada tumewakataza huko, kama hamuna imani mkakatazika kwa ajili ya imani, basi mkataeni kwa ajili nyinyi wanawake. Msidharau. Henda wale mkawa muwadharau wanawake, muwadharau wale wakia harusini hawaitambui heleni harusi ya kuya wao. Hela ule hata akenda saluni hapendezi, ule hata akafanya nini, ule hata akafanya nini. Kwanza mimi na msemo siku zote husema, ukimwona mwanamke henda saluni muyue si mzuri, kwa sababu kizuri hakihitaji kupamba. Kile chendacho kupamba maana yake si kizuri. Kwa hiyo ukimwona na ukimsikia mwanamke saluni gani nzuri, yuwa ho muovu sana. Kwa kadri ya kutaka saluni nzuri zaidi ni kadri ana uovu zaidi. Sasa taka mwenye kumshaliki shaliki sana mpaka angalau awe huonekana onekana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukataza hapa na tusikie ule uovu wake. Baada ya kutukataza atatuelezea, kisha akatuambia wala talmizu anfusakum, musiaibisheni. Tena Mwenyezi Mungu angalia, hakuambia tusizaibishe nafsi zetu, yani la yaib ba'dhukum ba'dha. Lakini kwa nini atuambia wala talmizu anfusakum? Manake ukimwaibisha mtu ni alama kwa wewe una aibu. Asli hamwambii mtu huna adabu ile man laysa lahu adab, mwenye adabu hamwambii. Na angalia, safari moja kuna bwana mmoja wakati wa khilafa Sayyidina Ali bin Abi Talib Alikuwa akamtukana Sayyidina Ali birashi, yani majana, hakukosewa na lolote, basi tu lengo na madhumuni kutaka kufanya Sayyidina Ali akasirike, ajibizane naye. Sayyidina Al-Hasan alikuwa ni kijana hapo, akamwambia ye, ya abi au ya walidi, e mzee wangu, humsikii yule fulani hukutukana, husimjibu? Sayyidina Ali akamwambia mataa hata na abaka sabab, lini ulisikia babako yukutukana? Mimi siwi. Mimi kiinukia baba ni Mtume, mama ni Khadija. Hao nyumba hiyo yajulikana kutukana. Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambiaje? Wala talmizu anfusakum, manake musitukanishe, musiaibishe, sio musiaibishane. Wewe unapomwaibisha mwendo, asli umejiaibisha wewe, kwa sababu asokuwa na aibu haibishi watu, lakini yule mwenye aibu ndo huaibisha watu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata chakula hakuwahi kukiaibisha. Na chakula kimezidi chumvi, sinene kimezidi chumvi kiate. Nitakula kipi? Kiate. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hayui kuaibisha, kwa sababu hana aibu. Na kila wewe ukiwa ni hodari wa kuyua aibu nyingi za watu, basi iwe wewe kwamba wewe mwenyewe una aibu nyingi zako wewe. Kwa hiyo haibishi ila mwenye aibu. Asokuwa na aibu hawezi kuaibisha mwandani wake. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wala talmizu anfusakum, msijiaibishe, msiziaibishe nafsi zenu. Yani msiaibisheni nyinyi kwa nyinyi, maanake kumwaibisha mwandani wako nkujiaibisha wewe. Wala tanabazu bil alqab, musiitane maina maovu, msipeane nickname mbaya. Na katika matatizo siku hizi watu wana nickname mbaya ni kuitwa mwana wa punda au kuitwa mwana wa nguruwe au kuitwa hasidi. Ina baya ni kila ina lilobeba maana mabaya au sifa ambazo kwamba ni mbaya, na sifa mbaya kubwa ni kuwa wewe humwamini Mwenyezi Mungu. Yeo kuna mtu uko tayari aitwe mfano kwa mathalan, wala sineni kwamba yani kunena kwamba namhukumu, lakini yani muono wake tunavyomuona twajua tu kwamba huu muono wake ni muovu. Au kwa mfano mtu aitwe Sharon. Hey, yani Sharon sasa wewe ndio maana gani wewe mpaka uitwe Sharon? Au kuitwa wachezaji mipira si Waislamu, elewa tarajia ya mbogani wewe. Tena mtu kumwambia bwana, akwambia bwana, siku hizi mimi ukiniita ukiulizia Izudin hutompata, ukiulizia Ahmado humpati, mpaka uulizie Ronaldinho. La haula wala quwwata illa billah. Wewe una aina nzuri, wenda kujipa lakabu ambayo kwamba haijulikani kwa taa, haijulikani kwa ibada, haijulikani kwa khashia, haijulikani kwa inaba, haijulikani kwa wara, haijulikani au ite ni mwimbaji haswa tena. Subhanallah, subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanabazu bil alqab, msipeane lakabu mbaya. Kwa sababu gani? Anasema bizalismul fusuqu ba'da al-iman. Wewe ulikuwa na imani, jina lako la Kiislamu, jina lako zuri, jina lako limebeba maana mazuri, mbe ya Yahudi, ya fasik, bizalism ndio inabaya hilo. Kwa hiyo haifai, haifai mtu ambaye kwamba yeye alikuwa na jina zuri lenye maana mazuri alitukua ina halijulikani kwa uzuri wowote wa Uislamu. Sangine mtu anaweza kuambia lakini ule bwana amesaidia Palestina, ule amesaidia kadhaa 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 kadhaa. Je, amemsujudia Mungu? Kwa sababu mtu akifanya mazuri sawa, tutamwambia yeye amefanya mazuri, lakini hatumwambii yeye ni mzuri. Hakuna uzuri kama hakuna imani, hakuna uzuri. Hata nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja aliuliza swala, kanena, Sheikh, hivi mtu si Muislamu akajitolea mfano milioni 30 kusaidia Waislamu, hivi hatolipwa chochote kwa Mwenyezi Mungu? Nikamuuliza, nataka unijibu kweli na wewe, hivi wewe ukatukua zitabu za university ukatwalii zote zile zitabu, masomo yote, lakini hukujisajili kule university, faida yake?
Shaka jisajili mwanzo ndio utaweza kwenda kufanya mitihani. Na mimi haya masomo nayajua, nataka muniruhusu kufanya mtihani. Mwambie la, ulijisajili? Na wewe umesaidia, lakini ulisajili kwenye ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Jisajili hapo mwanzo. Ukishakujisajili hapo khalas, utaingia kwenye mitihani. Hata kama utapata C, utapata D, utapata sijui J, utapata Z, lakini mpaka ujisajili. Kwa hiyo tusikubaliane. Haswa siku hizi imekuwa ni wepesi watu kuipeana maina, jambo dogo tu utapewa aina fulani, utapewa aina fulani fulani. La, Mwenyezi Mungu amekataza, wala tanabazu bil alqabi bisa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub. Na yule atakayekubakia kuendelea nalo asiate tabia kama hizi ya kudharau. La yaskhar qaum min qaum, atabakie kudharau watu akajiona yeye ni bora zaidi. Asiyetubu wala nisaa'un min nisa'in, asitubu wala talmizu anfusakum, kujiaibisha sisi wenyewe kwa kuaibisha wenzetu, kupeana manickname ambayo kwamba hayafai katika sharia. Baada wewe umeshapewa ina zuri, kwa nini ujitafutie nickname mbaya? Nickname wenyewe watuambia kwamba kuna kunia, kuna na laqab, kuna na ism. Laqab ni lile ambao kwamba lenye kuyulisha ima sifa au aib. Na kunia ni ile masudira bi abin au ummin, Abu Quhafa, Abu Huraira. Tena kwa irabu utatia wewe, wakati ni aba ni abu, utaangalia wewe. Lakini yule Ummu Hani, Ummu Huraira kama uko Ummu Ruman, Ummu Atiya, Ummu kadhaa, hawa haya. Ama laqab ndio kama kina Izuddin, Salahuddin, Shamsuddin, Shihabuddin, au upande ima ma ash'ara bil madhi au dhammi, anfu naqa, taabata sharran, mtu aitwe pua ngamia, mtu aitwe pua kiboko, si jitwa bajitwa. Kuna watu wengine maina yao itwa bajitwa, maana yake anajitwa kubwa. Si sifa hii, ni ile, umefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kupeana manickname mabaya mabaya kama hiyo. Mtu sasa wewe upewe jina kama tulionena Sharon, au upewe jina Rambo, sijui wengine uitwe ina la mtu ambaye kwamba hajamsujudia Mwenyezi Mungu au hayulikani kwa sifa njema yoyote ambayo kwamba yaweza kuhimidiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haifai. Waman lam yatub, na ambaye hatotubia, faulaika humu dhalimun, wamedhulumu hao, kwa sababu ni jambo walikuwa waweza kuliata na halina natija kwake. Angalia kwa nini Mwenyezi Mungu akawaita hawa ni dhalimun, kwa sababu wameweka kitu sipo mahala pake. Wewe una jina zuri, kwa nini ukaenda kulibadilisha? Wewe mwenyewe hujijui kwamba kwa Mwenyezi Mungu uko kwenye daraja gani, kwa nini udharau? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo akawaita hawa faulaika humu dhalimun, hawa ni wenye kudhulumu, kwa sababu walikuwa na nafasi wasiwe ni katika dhalimina, lakini wameitakia wao wenyewe. Kisha akatwambia ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Naona tabia mbaya, jiepusheni na dhana, dhana nyingi ila hatari yake. Atuambia ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm. Haswa hapa makusudio ya dhana kudhaniana mabaya, ama kudhaniana mazuri tutataka tuipambe nayo. Hakuna dhana nzuri ambayo kwamba sisi tumekatazwa, sisi tumekatazwa na dhana mbaya. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu, hakuna atakaye kudhani. Mathalan mtu akadhania fulani wali min auliya illa, Mungu hatakwenda kumuuliza, kwa sababu tumetakiwa tudhaniane mema. Sisi twatakiwa tudhaniane mema. Wewe hutakwenda kuulizwa kwa nini ulimuona akifanya ibada gani mpaka ukamdhania mwema, la. Lakini ukimdhania mtu mabaya utaambiwa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, unao dalili ya kuonesha ule ni mbaya. Ah, ule mbona unapenda kusafiri na Na fulani mbona penda kusafiri usiku, ana mambo gani? Ule mbona penda, yani takhminati na shetani. Subhanallah, shetani hakuwati. Yani wewe ukimwona mtu mathalan, umemwona Sheikh Izudin kwenye gari na shuga na ustadh siku hizi na kijana hapa Nairobi, pengine ukhti yake, pengine mamake, lakini shetani atakupeleka upande mwingine. Mtu amepita tu msikitini uve kiemba miskini huku hukimiwa nene tablighi gani haswali, pengine ameswali jamu takdim. Kwa nini usiende upande mwingine? Ya, lakini shetani lazima kuete dhana dhana mbaya mbaya. Mtu tu umesimama mahala nena ana rabbukum lala, ule umekuwa kafiri, pengine mwenyewe soma ikra, wewe tayari ushamhukumu. Haitakiwi. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, dhana mbaya tutaka tuepuke kabisa. Inna ba'dha dhanni ithm, dhana yoyote mbaya ni dhambi. Hakuna dhana mbaya inaweza kuwa ni nzuri. Dhana tuiepushe. Ziko masala baadhi ya wanazuoni wamezungumzia, lakini hayo yataka kwanza ni mtu ambaye kwamba nafsi yake imekuwa muzaka, imetakasika, si kwa chuki, si kwa kinyongo, si kwa na kunao yani shawahid au kunao musawighati, yani mambo ambayo kwamba yaweza kumpelekea tukamwambia hapa sasa huyu ye mwenyewe ameiweka mahala pa kutuhumiwa. Maanake Mtume swalla sallam atuambiaje? Ittaqu mawaqifa ashubah, epukeni sehemu ya kutuhumiwa tuhumiwa. Na akatuambia katika hadithi nyingine, mwenye kujiweka sehemu yoyote ya kutuhumiwa fala yalumanna illa nafsa. Lakini hayatuambiwa sisi tukimwona mtu amejiweka mahala pa kutuhumiwa tumtuhumu. Sasa wewe umemwona mtu umesimama na mwanamke kitotoroni useme umtongozo le. La, pengine mwenyewe hawezi kuzungumza na ukhti yake barabarani, ameonana kwamba ndio hapa tuzungumze nikueleze, wewe tayari ushampelekea mahala pengine. Wewe tutakwambia usisimame na ukhti yako kitotoroni ukatupa na sisi milango ya kukutuhumu, lakini tutakwambia na wewe usimtuhumu, nenda upande mwingine. Ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu. Hatufai kutafuta habari ambayo kwamba haiwezi kuonekana, kujulikana mpaka kwa kuitafuta. Kuna kitu tahassasu ni kutafuta habari njema, na tajassasu ni kutafuta habari mbaya. Wala tajassasu, msifanye ujasusi. Maana majasusi hawatafuti mazuri wao tafuta ni ya kumwemeza mwende tu. Wala tajassasu, msifanye tabia ya ujasusi, yani msifanye kazi ya ujasusi. Usitafute habari ya mwendani wako ana makosa gani, lakini ule kweli uko sawa, lakini ule kweli, lakini ule kweli, lakini ule hana tabia ya nini, lakini kweli ule wala yaghtab ba'dukum ba'dha. La ilaha illa Allah. Angalia hizi aya tuzisomao zote tukataza tabia mbaya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, asisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi yao. Kwa nini? Hapa kataya ila akasema hawa wasengenyao, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, apenda mmoja wenu ale nyama ya nduye hali ya kuwa ni maiti, na nyinyi hilo mwalitukia. Haifai kumsengenya. Hakuna kitu kiovu ambacho kwamba chamaliza thawabu zako kama kusengenya. Ukisengenya mtu moya kwa moya, moya kwa moya, umemsambazia credit. Mimi sijui namba yake. Ukiwa wewe huyui, malaika wayua namba yake. Watukua zako wale wa thawabu walioandikao automatically. Ndo al-Imam al-Hasan al-Basri asema law kuntu mughtaban ahadan laghtabtu ummi, lao mimi ningekuwa msengenya mtu ningemsengenya mamangu. Yani kumpa mtu mwingine thawabu zako wewe. Wewe utukue thawabu zako tu. Ha. Safari moja mmoja alikuwa kwa al-Imam al-Hasan al-Basri akamwambia, fulani bwana, mimi namuona huja kwako darasani hapa lakini nafiki. Al-Imam Hasan akamwambia, mbona wewe mtaja mtu kwa ubaya? Akamwambia, mmemsikia akikutaja wewe kwa ubaya. Akamwambia, tilka sahifata, hilo ni buku lake, falyamlaha bima yasha, na ajaze atakalo. Kuna watu Mungu amewaonda, hamu yao ni kuwafanyia wendani wao ibada. Kivipi? Yeye atafanya ibada vizuri, kisha atakwenda kumsengenya mtu. Khalas, umetunda zile ibada zote umempekea.
Mungu amewajalia hawawezi kufanya ibada wakazibakisha nzao. Akifanya atakwenda kumsengenya, khalas ule tukuliwa thawabu zake zote apelekewe. Wala yaktab ba'dukum ba'dha, msisengenyane. Kusengenya haifai, kusengenya ni kubaya. Na zamani ilikuwa tabia ya kusengenya wanawake, lakini siku hizi mama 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 mama, wanawake hutunasihi sisi, wanaume la punguzeni kusengenyana, wanaume punguzeni. Yani yale tabia zilikuwa za kike nyingi zimekuwa zetu sisi wanaume, kusengenya, kuteta. Mama yangu, mama yangu. Yani ukipata wanaume hawayateta, basi hao wewe waambie wainue mikono waombe mvua, itanyesha siku hiyo hiyo. Yani waweza kupata wanawake hawakuteta, lakini ni nadra kupata wanaume hawayateta. Subhanallah. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah. Baada ya kuwa msifanye hayo, mnamuogopeni Mwenyezi Mungu, sababu inna Allaha tawwabur rahim, mkimwogopa atawafutia dhambi zenu, yale makosa mliyofanya, yeye ni tawwab na rahim. Na utaona namna gani umuhimu wa tabia. Na Aisha alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, vipi alikuwa tabia yake haswa na nyinyi majumbani. Na hapa utakuta watu wengi, kuna watu mashallahu wana tabia nzuri, lakini kwa watu, si kwao, si kwake nyumbani, na hii makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea masala ya mtu bora alisema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manake aliyefaulu katika nyinyi ni yule aliyofaulu nyumbani. Ukimwona mtu nyumbani amefaulu, yani yeye akiulizwa watamani kwenda wapi nyumbani, lakini ukimwona yule mtu akiwa hunani, tena tayari wakati kurudi nyumbani, Allah, sisi huko kuna nini tena? Khairukum khairukum li ahlihi, yule ambaye alofaulu nyumbani huyo ndo mbora. Kuna watu wamefaulu nde nde, mashallah, upigiwa kusi, upigiwa makofi nde, watu washangilia akipita, lakini nyumbani ushikiwa pua. Huyu si mbora. Na kaida ya nena, ukifaulu ndani bila shaka utafaulu nde. Wengi waliofaulu nde asili yao mwanzo walianza kufaulu ndani. Na kufaulu kwa maana kufaulu, manake kuna wengine hawakufaulu, kuna wengine hawapendi kwamba wamefaulu, kwa sababu hawapendwi wao, hupendwa chao. Hawapendwi wao, hupendwa chao. Sisi hapa tulikuwa na viongozi fulani walikuwa wakialikwa na watu wakipenda. Sasa yao wako hai wale viongozi, hakuna waalika hata pamoja. Na lao wakatamani akikupigia simu, bwana nasikia una harusi ya mtoto wako ule junior wako wao wanije. Usiye tafadhali. Licha kumweta yeye, hata akitaka yeye kuya pia hamkubali. Kwa sababu gani? Pale alikuwa ana kitu ndo nilikuwa nikifanya nikikutambua na nikikuelewa na nikikutamania uye katika yanangu, lakini sasa kile kitu umekosekana, khalas, bado uko hai na hatambulikani, hao yakifa. Sasa kuna watu wamefaulu kufaulu kiwao kwa tabia, na hawa ndio watu ambao kwamba ndio watu bora. Na hawa utawakuta mara nyingi asli mwanzo wa msingi wa kufaulu walianza kufaulu majumbani kwao kwa wake zao. Sasa Sayyidatuna Aisha akaulizwa, ma kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yasna fi baitihi, mambo wale ambao kwamba mtume alikiyafanya akiwa nyumbani. Qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikifanya kazi za nyumba, kazi za leo wake zake wakizifanya, zile kazi za kiume ambazo kwamba mwanamume aweza kuzifanya, hata wanawake wakizifanya. Kufagia, mwanamume kufagia bado hawi mwanamke. Mwanamume kuosha zombo hawi mwanamke. Mwanamume kupika hawi mwanamke. Kuna kazi yani za kubali kiume, kuna na kazi hazikubali kiume. Usinene mtume akifanya kazi za wake zake, zile kazi ambazo kwamba mwanamume aweza kuzifanya na mwanamke aweza kuzifanya. Kuna na kazi nyingine watatusamehe wake zetu, tunataka kuzifanya lakini hazifanyiki. Mambo kwenda uniweke kwenye mbuzi niketizie kuna nazi, samahani. Kazi nyingine mtafanya nyinyi wenyewe, kuvunta kuni, kuwasha moto, niko tayari. Lakini kwa kuna kazi nyingine samahani hazifanyiki, si za hazikuwekelea kiumeume.
Kwa hiyo kazi zile mtafanya nyinyi wenyewe, lakini mtu si makosa kumsaidia mkewe kutia mapazia, hakuna tatizo. Tia wewe leo mwanamume, mwanamke mpaka tukue stuli azenge na mimbari, ya kwanza hapati, ya pili weka wewe, fanya wewe. Kadhalika kumkandia unga mahamri, hakuna tatizo. Kadhalika kumwanikia nguo, hakuna tatizo. Kadhalika kumtandikia kitanda, hakuna tatizo. Usiwe mbali na TV yako, ni kuelezee ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wenye tabia nzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.